Tunakualika mahali hapa, Ukatamalaki, uwezo wako ukatamalaki, nguvu zako zikatamalaki mahali hapa, Mfalme amani. Wewe ukahudumie watu wako, wewe ukaseme na watu wako Bwana. Tunakuamini, tunakuamini Bwana, tunakuamini, tunakuamini kwa kuwa utafanya na zaidi ya kufanya Bwana, utatenda zaidi ya kutenda Bwana. Yesu, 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 Bwana, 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 tuko mahali hapa kuzijua siri zako, tuko mahali hapa kutafuta maarifa yako, tuko mahali hapa kulitia jina lako Bwana. Yesu, tunakupenda. Yesu, tunakuamini, tunakuamini Bwana, tunakuamini, tunakuamini, tunakuamini. Hakuna linaloshindikana kwako, hakuna linaloshindikana kwako Bwana. Yote kwako unayaweza, yote kwako uliyaona kabla hayakuwepo Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu.
Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa waimbaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufanye tunapokaribisha mwalimu wetu wa siku ya leo. Naomba tusimame afu tupige makofi na vigelegele mbele zetu. Haleluya. Naomba tusimame tufanye hivi. Piga makofi na shangwe na vigelegele. Karibu mwalimu wetu.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufanye jambo moja lililookoka kwa uaminifu. Kama unaona mbele yako kuna kiti kiko wazi, kisogelee hicho kiti ukae. Yaani kama mbele yako kuna kiti kiko wazi, kijaze hicho kiti ambacho kiko wazi. Yaani kaa tu kwenye kiti ambacho kiko wazi mbele yako. Amen. Hapo upande huu unaona hiki kiko wazi na kiko.
Kanisani ni
sehemu ambayo tunaruhusiwa kukaa sehemu ambazo ziko mbele
kwa sababu sio kwenye sherehe,
ndio.
Wewe
kaa mbele, wazi, kaa,
kiko sogea ukae. Na wewe mwingine ambao unaona kiti kiko wazi, sogea ukae mbele yake. Ni jambo la dakika chache
la uaminifu
sana. Amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kama neno linavyosema, tutasimama madhabahuni kwa kibali.
Wabariki
sana wa kanisa la Talitha Kumi chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Daniel Anton Kitua, Pastor Sunday,
uongozi viongozi wengine wote waandamizi wa kanisa hili.
Asante pia kwa ajili ya viongozi wa
vijana
kwa ajili ya
kunipa
heshima hii ya kuweza kunena nanyi wiki ya vijana.
katika Bwana
Yesu asifiwe.
Majina
yangu naitwa ERICK
AUDAX. Nimeokoka.
Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nataka tuzungumze mambo machache
kwa ajili
ya
kutusaidia. Amen. Tunajua
hii ni wiki ya vijana,
lakini
umri wa kijana ni kuanzia 18 mpaka 45 yule kijana, ndio.
Kwa hiyo
tunayozungumza yanamfanya mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
kutoka Haleluya.
Wakati nimepata mwaliko huu, nimepanga somo jengine kabisa.
nilikuwa kufundisha Lakini baadaye
tena nikawa nasikia uzito wa kulifundisha.
Wakati nakuja jana jioni nikawa naambia
hapa ndugu zangu mimi sijui nitafundisha nini, kwa sababu mpaka sasa hivi sielewi ambacho niko nacho.
kwamba nini Lakini
muda huu tu mfupi ambao nilikuwa napata chakula cha mchana, Mtakatifu akanigusa
Roho nizungumze
kwa habari ya
divine identification. Sawa sawa. Utambulisho wa Mungu. Haleluya. Napenda kidogo nafundisha uwe na kalamu tu, kuwa busy tu na note sehemu. Kwa hiyo kama unaweza karatasi na pen hapo, alafu ukawa na note tu, itakusaidia.
ukaazima
Haleluya, haleluya.
Utambulisho wa kimungu.
Kujua ni
kwa nini nimepata hiyo,
na
sikuelewa kwa nini nimepata utambulisho wa kimungu.
Lakini nataka niseme kitu kimoja. Miongoni mwa vitu ambavyo vina uharibifu mkubwa sana ni kwa vijana. Amen.
Amen.
Yani stage ujana uharibifu mkubwa
ya ina sana kwenye maisha katika ulimwengu wa roho.
ama Na katika huo ulimwengu wa roho,
anguko kubwa liko katika vijana.
Amen.
Amen.
Ndio maana
Paulo anasema nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nini?
Na ni
nguvu za kufanya nini?
Kwa nini
anaandika kwa ajili hiyo?
Kwa sababu anajua
shetani
anatumia
nguvu kubwa sana kuharibu.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana
huwezi kukuta tukio ujambazi na vikongwe.
la limefanywa Hello.
Hello.
Huwezi
kukuta
ajuza mama
au na umri umetembea barabarani anajiuza,
yuko kapiga kimini, amejiremba, anatafuta
buzi.
Huwezi
kukuta, si ndio?
Anguko
kubwa liko kwa umri wa ujana.
Adui ambaye ni shetani, mimi natumia sipendi
adui sana, kumkuza jina lake.
Adui
huwa anaharibu sana umri wa ujana wetu.
Na
katika ule ujana ndio kuna sehemu nyingi sana kujitafuta kumtafuta Mungu.
za na Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo
utambulisho kimungu wa ujana wetu ambao tunatakiwa kuutafuta kwa bidii.
wa ndio Amen.
Amen.
Ndio
maana unashangaa Yesu anamwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitajenga kanisa wala milango ya kuzimu haitalishinda.
amini Sawa sawa.
Sawa.
Kanisa
sio hili jengo hapa, mtu binafsi.
ni Amen.
Amen.
Kwa hiyo
katika sisi wenyewe ya kuzimu isishinde katika ile sasa identity ya Mungu mwenyewe,
milango ni utambulisho
wake mwenyewe. Anatutambulishaje sisi?
Anazungumza
na sisi kwa namna gani?
Anataka
tujue kwa namna gani?
Katika
umri huu ndio ambao
utashangaa
ulimlea mwanao vizuri,
alivyoanza
kujitambua
anajitafuta
kwenye tabia nyingine.
Amen.
Amen.
Kwa nini
anajitafuta kwenye tabia nyingine?
Kwa sababu
hapo ndipo ambapo kuna uharibifu mkubwa.
Adui
ametumia nguvu kubwa sana kuharibu vijana anguko.
katika ile Amen.
Amen.
Na katika
hili tu anguko katika umri wa ujana Mungu anahitaji sana
au ndipo ambapo tuwe na
mahusiano naye.
Amen. Na katika huu
umri, jamaa mmoja, kijana mmoja aliwahi kuzungumza, alitufikirisha sana.
napenda
Alizungumza point moja akasema,
imagine
isingekuwepo Usingekuwepo moto, usingekuwepo kuzimu,
Wewe
wewe ungeabudu?
Ungekuwa
Ungekuwa kanisani sasa hivi?
Ungekuwa unalijua kulitaja jina la Yesu na mamlaka yake.
Ungekuwa
Amen.
Amen.
Yaani
Yaani kama hakuna moto leo, tungekuwa kanisani hapa.
tungekuwa Amen.
Amen.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tunagundua kwamba asilimia kubwa ya sisi vijana
kwamba ya tunatakiwa kumjua Mungu sana na habari zake kuliko jehanamu. Amen.
Amen.
Kwa sababu
Kwa sababu
purpose
purpose ya Mungu kutuumba kwenye ulimwengu huu na kutuweka hapa ni kwa ajili ya kumtumikia yeye.
ni kwa ajili Lakini
Lakini katika umri wa ujana ndipo ambapo utashangaa vijana wengi
ndipo wana
kila mtu ukimuuliza kwa nini uko kanisani, ana sababu zake za kuwepo kanisani.
Amen. Kwa mwingine yuko kanisani
Kanisani kwa sababu anataka apate mchumba aolewe, yupo kanisani, na anaweza akazidisha maombi na maombi sana kumtafuta Mungu kwa bidii sana, kwa sababu
Yupo na anaweza na anataka ishu yake ya msingi. Kuna mwingine
Mwingine yuko kanisani kwa sababu alivamiwa na mapepo na alisumbuliwa na alikuwa anadondoka kila siku.
Kwa hiyo
Kwa hiyo akaamua ajishikize kanisani, mapepo yakamheshimu, yasimfuate, ila yupo kanisani.
ila Kwa hiyo
Kwa hiyo anachojua purpose ya Mungu hajui kumtumikia, anachojua ni kwamba ili nisishambuliwe na nguvu za giza, natakiwa niwe kanisani.
ya natakiwa Huyu
Huyu ukimwambia kwa habari ya Mungu, anamjua Mungu kwa habari ya ukuu kwamba Mungu ambaye anadili na tatizo lake.
ni Mungu Hello.
Hello.
Yaani
Yaani si kwamba anadili na mambo mengine, anaweza, anachojua Mungu ana utiisho kwa habari ya nini?
na Ya
Ya mizimu au majini yanayomsumbua. Yupo kanisani.
Huyu
Huyu ukimwambia kwa habari ya maendeleo ya kanisa hawezi kuelewa.
Yeye
Yeye hata akiambiwa kwa habari ya somo jingine hawezi kuelewa.
Anachotaka kukielewa ni kwamba tukemee
Tukemee tu kwa habari ya mapepo.
Sio kama unaelewa.
Sio kama unaelewa sawa sawa.
Lakini
Lakini mwingine yupo kanisani ili tu
ili apate
CV,
akitafuta mchungaji
akitafuta kazi, mchungaji wake akiandika kwamba bwana huyu namfahamu, anapata kazi, kijana safi, anamwabudu Mungu, yuko poa, naye yupo kanisani.
Naye Sio
Sio kama tunaelewana sawa sawa.
Kwa hiyo hawa
Kwa hiyo watu wote wanaingia kwa purpose ile, hawana identity ya Mungu ndani yao, hawana utambulisho.
Hawana Sio kama
Sio kama unanielewa.
Mwingine kwa sababu
Mwingine yuko kanisani alimuona jamaa fulani ana gari na anasali.
na anasali. Kwa hiyo
kila siku maombi yake asubuhi, mchana, jioni anataka gari.
Wiki
Wiki iliyopita kanisani nilikuwa nahubiri, nikawaambia,
nikawaambia, nikasema
nikasema si kwamba na criticize idea ya watunzi waliofanya, lakini nataka tu nikupe tafakari ya kwamba watu wanapenda ule wimbo, halo mbinguni, halo mbinguni, nataka gari.
idea lakini ya
Uliza, they know how much gari
They how much is big than hiyo gari anayoitaka.
Alafu hao unamwambia halo mbinguni, nataka gari, nipe unataka.
Come on.
Come on.
Baba
Baba yetu anaweza mkubwa.
Alafu
Alafu huyu Mungu ni wa ajabu mno.
Niwahi
Niwahi kusema siku moja kwamba ukisikia kuna mtu ambaye aliwahi kuisikia sauti ya Mungu, inatisha sana na inaogofya.
kuna Huwezi
Huwezi kumwambia.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni kwa nini? Kwa sababu tu hakuna mtu anayejua identity.
Kijana
Kijana akijua utambulisho wake yeye kwa Mungu uko vipi,
Mungu
Mungu anajivunia huyo.
Soma Nataka
Soma Biblia. Nataka nikutafakarishe kwanza. Sema nini? Tutasoma maandiko.
Biblia
Biblia inamtaja jamaa anaitwa Ayubu.
Ayubu anavyotajwa kwenye maandiko anatajwa kama mtu mkubwa sana. Hata ukisikia habari yake inavyoandikwa kwenye Biblia. Sijui kama unaelewa sawa sawa. Mtu mmoja
Mmoja afungue hapo kwenye Ayubu tusome pale.
Usikie
Usikie identity ile, ule utambulisho
ule wa Mungu ndani
ndani ya Ayubu.
Mtu
Mtu aliyefika tusomee hapo.
Ayubu
Ayubu 1:1.
Au ngoja kama
Kama kuna mtu amefika.
Sawa,
Ngoja nisome tu hapo.
Palikuwa katika nchi ya Usi, jina lake
Palikuwa na mtu alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyo
Huyo
alikuwa
alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu,
na mnyenyekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na
na kuepukana na uovu.
Sikia
Utambulisho wa Ayubu.
Mtu huyo alikuwa ni nani? Mkamilifu. Alafu na cha pili
Ni
mwelekevu.
Mwelekevu.
Maana
Maana yake ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana maono, Si ndio?
si ndio? Yaani
Yaani mtu ambaye anaelewa.
Alafu
Alafu sasa hapo ndio inakuja ni mmoja aliyemcha Mungu kuepukana na uovu.
ni mmoja aliyemcha na kuepukana Most
Most ya sisi vijana
ni watu
ni watu ambao tunapenda sana vitu vya ziada.
vitu vya ziada. Yaani Biblia inaposema tafuteni
Biblia inaposema tafuteni nini?
Ufalme wa Mungu na haki, na haya mtazidishiwa.
Na haya mengine
Sasa
Sasa vijana tunapendaga vitu hivi vya kuzidishiwa, alafu tunavitafuta kwa kasi kubwa sana
alafu kubwa kuliko jambo lolote. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Hiyo huo utambulisho hata Yesu kupata, Ndio maana
Hiyo hata Yesu mwenyewe alitamani kuupata, kusikia. Ndio maana anauliza wake, kule wananisema mimi ni nani?
wanafunzi kule Sijui kama
Sijui kama unaelewa sawa sawa.
Hivi wananisema
Wanasema kama nani?
Hao
Hao wengine wakaanza, mmoja kati ya manabii, wakasema sijui hiki.
wengine Kila mtu
Kila mtu akasema kwa namna yake.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu ukiamini na kuokoka,
ukiamini wakati unapobatizwa unapewa utambulisho wako. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Huo utambulisho
utambulisho
ndio unaokufanya
unaokufanya utafute haki ya Mungu
na mapenzi ya Mungu. Alafu ule utambulisho unapoenda sasa hello mbinguni, nataka gari, identity inasoma wewe ni nani. Sio tu nataka gari, unatoa jasho, gari inakuja, au maisha mazuri yanakuja. No, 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 no. Utambulisho wako wewe ni nani? Hiyo gari
Gari wewe ni nani?
Who are you? Hello?
Hello?
Kwa hiyo sisi sasa tujue Mungu hapa.
Sisi vijana tunatamani
Na tukishamjua Mungu tujue
Tukishamjua Mungu ule utambulisho wake maana yake ni nini?
Tunaendelea na Ayubu. Mstari wa pili.
Mstari wa pili.
Kisha walizaliwa kwake wana saba na mabinti watatu.
saba na mabinti watatu.
Sawa? Ina maana katika ule utambulisho wa Mungu anakupa watoto. Hauhitaji struggle
Hauhitaji sana struggle kwa habari ya uzao wako.
Sijui kama unanielewa.
Kama unanielewa?
Nimekwambia
Nimekwambia ikishatokea ule utambulisho, cha kwanza kikija pale, Mungu anakuachilia sasa.
cha kwanza Mungu anakuachilia Haya, amepewa watoto.
Amepewa mstari wa pili, Mstari wa tatu.
Sura ya Mstari wa tatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu Alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki.
Pili tena.
Tena sasa.
Utambulisho sasa wa wanadamu. Alikuwa
ni mkuu sana kuliko upande wa mashariki.
Wewe ni mkuu sana katika mtaa
wako.
Yaani tukisema leo tunatafuta diwani kijana atetee kata ya Tambukareli, tutampata kijana kutoka
Talitha Cumi hapa
ambaye wazee watakaa chini wa chama na serikali waseme bwana fulani huyu mdogo anaweza kuwa hapa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza
ana hofu ya Mungu.
Amen. Leo hii
tunaona mambo ya rushwa,
mambo ya vitu vingine vya ajabu viongozi
katika wetu waliopo, sababu ya hii identity haipo.
ni kwa Utambulisho
wa kimungu haupo ndani yao.
Ukiondoka
utambulisho wa Mungu ndani yako, me,
trust kutenda
dhambi wewe
ni
simple
na haikusumbui kwa
sababu unajua kuna toba.
Simple.
Baba ulisema mwenye haki yako anaanguka mara saba wanainuka
na tena
na ahidi sitatenda dhambi tena.
Amen.
Kesho tena unafanya hauna
kwa sababu identity hakuna
haipo, utambulisho.
Ukiwa
kiongozi utakula rushwa.
Ukija unakimbiza
kidogo madhabahuni unalia.
Nini?
Una utambulisho wa kimungu ndani yako.
Sasa watu
watakuja. Kwa hiyo jamaa anataja kwamba alikuwa mtu mkuu sana upande wa nini?
Kwa hiyo wanamjua, mbingu inamjua na watu
wa duniani wanamjua huyu jamaa ni hatari.
kwamba Sijui kama Huyu ni
unanielewa sawa sawa. bwana Ayubu huyo.
Tunaendelea.
Nao wanawe huenda kufanya karamu katika nyumba
Nao hii
sana ya karamu.
Lakini kwa sababu tungekuwa na wazazi
tungeendelea kuzungumza kwa habari kwamba kwa nini tunatakiwa tuwalee watoto hivi Gani?
ya wazazi msingi gani? Ndio.
Ndio.
Lakini namna proud naye.
nataka nikuonyeshe ambavyo Mungu Naye.
Haya, mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo no, mstari wa 7 Mstari wa 6 kwenye B.
pale. kwenye 6 B.
Mstari wa Lakini tuanzie wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
hao wana
Shetani naye
akaenda kati yao.
Akamstari
wa watu wakatumia vibaya sana.
Na
kaleta uharibifu sehemu. Utambulisho wa Mungu unapokuwa ndani yako
sawa sawa,
hata kama shetani atajijulisha ndani ya maisha yako, kitu kinaweza kufanya kazi.
hakuna Sawa kwa sababu
sawa, ya ile identity yako.
Wewe ni
nani?
Sio, umenielewa?
Sawa sawa.
Sisi ni Kwa
Watanzania. mfano wa utambulisho, Mtanzania kabisa si ndio?
wewe si kura, Sasa nenda
pale hapo Chamwino Ikulu pale, waambie hivi, mimi ni Mtanzania nataka nionane na Mama Samia.
alafu Kama
utaulizwa wewe ni nani
na kwa
sababu gani? Si Mtanzania?
Kwa
nini unaenda?
Sasa mstari wa
7.
Bwana
akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
Ndipo Bwana na kusema,
Shetani akamjibu natoka katika kuzunguka zunguka duniani
na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, sasa unasikia sasa katikati ya ile unapoenda kuabudu supo na shetani anajihudhurisha, anakuwa anawajua
walio wake,
sign zao unazijua.
Kama ni mwimbaji akimaliza kuimba
anaondoka.
Ni sign moja ya shetani, anawajua watu wake
anaenda kujijulisha.
Kwa maana anajua tu ibada imeisha, mimi nimemaliza ya kwangu, au sio? Mimi nisha sign out. Mzee ndo anapanda kuhubiri sasa hivi. Kwa anasubiri ibada nyingine
tena.
Kuta yuko zake pale juisi. Vipi ibada imeisha? Anaendelea, ndio amepanda pale, anaendelea. Kisikia tunaomba praise,
anakuja tena.
Kwa sababu hauna identity, utatumika hivyo. Kwa sababu huna identity, hata ukiimba. Siku moja nilikuwa na challenge rafiki yangu tulikuwa tunazungumza tunasema hivi, mimi kama ni mwimbaji na uwepo wa Mungu katikati yangu, sihitaji kutumia nguvu ya kuambia watu
PK, tusimame tumwabudu.
Ile nguvu nilionayo, utambulisho nilionao, ile message itakayoshusha itamsimamisha kujua anatakiwa
mwabudu.
Itamfanya anyooshe mikono yeye, kwa sababu anajua anayemwimbia ni nani. Oh, tufumbe macho, tusimame, tuinue mikono juu. Ya kufanya nini? Alafu unaweka pale kauli moja kakutisha kabisa kwa kumheshimu Mungu. Sasa mimi nimetoka nyumbani, nimekuja kanisani, sijamheshimu Mungu. Nimelipa na nauli kabisa, sijamheshimu Mungu. Sasa unaniambia nisimame? Kama wewe ukifika hapo na mafuta ya utambulisho yanajitambulisha yenyewe kwamba huyu aliyesimama hapa anaishusha ile neema, anaushusha uwepo wa Mungu. Na ule uwepo wa Mungu ukitembea utakwambia wenyewe simama, salenda, kwa sababu hauna Mungu mwingine. Sawa sawa. Sasa sikiliza mtu ambaye shetani kajipeleka kajijulisha, alafu anajibu anasema, Mungu sasa anasema. Kisha Bwana akamuuliza, mstari wa 8, Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemwangalia huyo mtumishi wangu nani? Biblia haituambii. Huenda Mungu alikuwa anatabasamu, yuko proud
na Ayubu.
Anauliza hapa tena, anasema, mstari wa 8, kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Huyo ni nani? Mungu anamtaja Ayubu na anasema kwa kuwa hakuna mwingine mmoja aliye kama yeye. Sijui umenielewa sawa sawa. Wakati tunaendelea nataka nikupe mwanga kidogo. Shetani hakuogopi wewe kwa kuimba. Shetani hakuogopi wewe kwa sababu unanena kwa lugha. Shetani hakuogopi wewe kwa sababu unakuja kanisani. Shetani hana, yani shetani hana wema. Hana sababu, hakosi sababu ya shetani. Hawezi kukosa sababu ya kushtaki. Kwa hiyo usipokuwa na utambulisho wa kimungu ndani yako, kumshinda shetani hata kama umefunga na kuomba
itakuwa ni ngumu sana.
Amen. Sasa sikiliza
ninavyojibu sasa hivi.
Yesu Mungu anaendelea mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
bado anasema,
Mungu ametaja sifa yake na bado hajasahau kutaja tambulisho zake.
zile nini
Sasa jamani,
anamwambia
ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Unasikia hiyo jamaa? Yaani unafikiri yaani hapo tafsiri nyingine, unafikiri Ayubu anakutukuza wewe bure? Ndio maana tokea kukwambia kwamba kuna watu ambao leo hii tutoke kwenye mawazo ya kwamba tunamwabudu Mungu na kuja kanisani na funga na kuomba kwa sababu
nataka hiki kwa Mungu.
Siku kikiondoka unachokitaka, yaani
kama ulikuja kanisani kwamba upone ugonjwa wako,
siku Shetani akikushtaki kwa habari ya ugonjwa wako kwamba ndio sababu ya wewe kuwa pale, ina maana utambulisho wako umeisha. Ndio maana utasikia kuna habari za watu, mtu anakwambia nimeenda nimezunguka makanisa mengi sijapata nini uponyaji. Hivi how come yani? Yaani ninapotaja jina la Mungu kweli umezunguka upate uponyaji. Siku nyingine nikawa na watu na jamaa zetu na discuss mambo fulani, nikawaambia tusiwalaumu sana wapiga maji
na mafuta,
kwa sababu watu wenyewe ndio ambao
wanaenda kuwapa vichwa.
Ili awe mfanyabiashara lazima ujue kutibu tatizo la mtu, si ndio? Yani alileta dawa ya meno,
alijua kabisa kwamba
kinywa kikitoa harufu
watu hawatakuwa na ukaribu wa kuzungumza hata binadamu.
Kwa alitibu hilo tatizo.
Alileta usafiri,
alifanya hivyo kutibu tatizo la nyingine kuchoka, Kwa hiyo nao wamekuja kuonyesha wale watu wasiokuwa na identity, wasiokuwa na utambulisho,
kutoka sehemu moja akafanya. wanaorandaranda mtaani.
Sijui umeelewa Kwa hiyo
sawa sawa. ulienda sehemu
zote ukapata uponyaji, njoo
utapata uponyaji.
Na kanuni ya ni imani.
kupona
Kwa mimi nikikwambia ukitumia maji hayo
njoo, yanapona, atapona.
Utamwambia atoke. Utamwambia nabii wa uongo
atakuelewa saa ngapi?
Ili aje akuelewe
ni mpaka siku kipotee kile alichokitumainia.
Na shetani hawezi kuwashtaki. Sisi umenipata sawa sawa hapo. Sasa anasema hapa kwamba
anamwambiaje sasa?
Anasema wewe kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake.
hivi, mzingira Yaani anaona hadi wivu katika ulinzi.
unapokuwa Hauna mlinda kwa sababu
unamlinda ndio maana anakutumikia.
Kwa hiyo kama ulikuja kanisani wewe unajua kwamba kwa Yesu kuna ulinzi.
Linakushtaki sasa
kwamba wewe kwa sababu huyu, kwa sababu kuna ulinzi ndio maana yupo na wewe. Afu analeta shtaka nyingine tena. Anasemaje tena? Anasema wewe mzingira, mstari wa 10, pamoja na nyumba yake na vitu alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, na mali
yake imeongezeka katika nchi.
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye
atakukufuru mbele za uso wako.
Vijana
wangapi ambao tunawaona?
Kwa nini sisi
kanisani? Niliona hamna maana ya kuwa pale.
Wapo
wanafiki na marafiki zetu.
Niliona kumbe sio hamna maana. Chumba
nilitarajia ndoa. Sasa naendelea kukaa kufanya nini?
Kazi
nilikuwa naitegeshea pale mchungaji kichwani
niipate, Sina maana
ilipeperuka. ya kuwa kanisani tena.
Sio kama
unanielewa sawa sawa.
Ndio vijana tuko hivyo, tunafanya kuabudu kwa sababu Akiwa akija yake haipo, hawezi kukaa pale, hawezi.
ya time. ni mpiga vyombo, mtu mwingine anajua
Ndio maana utakuta vijana tunachukia talanta za watu wengine, tunachukia fulani alisolo ule wimbo ulali. Yani sio kwamba unataka watu wabarikiwe, no, unataka watu wengine wakuheshimu kanisa nzima. Tena kwa wakati mwingine unaweza ukaenda pale ukajipitisha sehemu kwa watu hivi leo ulionaje uimbaji?
wakauliza,
Usikie wanasemaje. Usikie waliba, kuna kitu kama kalikosa. Ni Kweli. Oh, yeah. Nilijua.
Alafu ili ujipenyeze wewe. Sasa ukiona ulikuwa poa, unahama kuona wewe ni mfalme, king.
wanakuambia unaenda kanisa jingine ambalo
Wakupigie simu wakati wa ibada.
Uko wapi?
Ah, bwana hatuna mtu wa kupiga piano bwana hapa. Ah, anakuja one time.
Kuna usafiri bila boda.
Tunakulipiaje? Yaani
hawa sisi tunakulipiaje kanisa, tunakulipiaje usafiri?
Unakuja kwenye
nani?
Unakuja
kuentertain hapa.
Unakuja
kutuburudisha.
It's your gift. Ni zawadi
yako.
Wewe kuonyesha sisi ambacho
ndio unatakiwa tulicho nacho Bwana amekukirimia.
Kama
naelewana vijana sawa sawa.
Yaani kanisa linahitajika kuwa proud na wewe kijana,
kwa sababu unatakiwa uonyeshe ile zawadi ambayo Mungu amekupa kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Ndio maana jamani, na mshtaki. Wataka kuniambia wewe siku huduma yako ikikoma unaacha kuwa muumini. Ndio maana sasa hivi kwenye
mazingira haya na jamii na utandawazi washirika wengi kuliko waumini.
huu tuna Na sasa hivi kama vijana tumekuwa washirika kuwa waumini.
kuliko
Kwa sababu
ili uwe muumini ni mfuasi.
Sijui umenielewa Waumini
sawa sawa. wanabaki Katoliki.
Sijui umenielewa.
Sisi tunatakiwa kuwa waumini wa Kristo, tunamwamini Kristo.
Nimepata
nafasi leo
kushiriki ibada
pamoja nanyi.
Ina maana nina makanisa mbalimbali
ya kushiriki ibada.
Kwa hiyo leo nimepata nafasi ya kuja hapa kushiriki ibada pamoja. Kwa hiyo kesho kesho kutwa mnaweza msinione. Ya vijana. Ndio maana utashangaa leo mikutano mingi inakaa chini, walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali watapokea uponyaji. Alafu utashangaa hatuoni watu wanaokuja kumpokea Kristo. Alafu kuna wingi kubwa la watu wanaokuja wanaumwa. Alafu
Yesu anatulia afanye muujiza.
Vilema wanarudi hivyo hivyo. Sasa
wale watu wenye shida mbalimbali wamechokaga siku hizi, ndio maana unakuta mkutano na watu watatu wanne
wanaokuja
kuokoka.
Wagonjwa wenye shida mbalimbali
walishagachoka, walikanyaga mafuta wengine wakafa.
Nife tena. Nilikuja na shida yangu, miguu inaniuma, na
kanyaga mafuta na kufa.
Nije tena mwingine afe. Na nilimwona mtu
amekufa pale.
Sio kama unanielewa sawa sawa. Yaani tunakuja mbele za Kristo tukijua kwamba tunayapeleka
matatizo tu. Hatutakiwi kuwa hivi.
Tuje
mbele za Kristo wewe ni Mungu.
kwamba Amen.
Amen.
Siku moja
nilikuwa
Jackie atakuwa ni shahidi mzuri sana na Esther. Mimi hakuna issue inanishtua yoyote.
Yoyote ile, hata lije tatizo gani, changamoto gani, hakuna issue inanishtua.
Sababu wewe ni
nishamwambia Mungu, baba yangu.
Nikiwa single
nikaona nikamwambia mke wangu kabisa kwamba yako ni Mungu,
baba na watoto watakaozaliwa kutoka
kwenye viuno vyangu
baba yao ni Mungu. Kwa hiyo
issue yoyote itakayokuja
before me kuijua,
mwambie kwanza mshua,
mwambie Mungu kwanza, mimi nipate taarifa, lakini najua baba yangu yeye ndiye atakayefanya. Sio kama Alafu mimi still na hiyo.
unanielewa sawa sawa.
Kwa hiyo issue
zote najua kwamba mimi ninapotumika
Nafanya hiki sababu najua ndio sehemu ya mimi
kwa kutumikia.
Husika na mimi.
Ndio
maana huwa nikisimama madhabahuni nawaambia watu Shadraka, Meshaki na Abednego.
nawapenda sana Yale
majamaa yalizungumza jambo la sana.
ajabu Yanamwambia kwamba sikiliza mfalme, sisi Mungu wetu atatusaidia, na hata kama Mungu asipojibu tunavyotaka, aiondoi sisi kuacha kumtumikia.
mfalme
Sasa vijana wengi, Mungu asipojibu kama madhabahu ya Talitha Kumi, yani wanavyotaka wao kwenye madhabahu ya Talitha Kumi, isipokuwepo majibu ya namna hiyo, humuoni. Humuoni, nakwambia humuoni. Kwa nini? Kwa sababu anataka, yani unaenda mbele za Mungu, yani kwa mfano
unaenda shule, alafu unamwambia mwalimu mkuu,
mimi kusoma nasoma, lakini nataka niwe wa kwanza kila mtihani,
nifanye niwe wa kwanza.
Ndio kitu unachotaka na ni impossible. Haiwezi kuwa
hivyo.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ili uwe wa kwanza
unatakiwa uwe na bidii, si ndio? Sasa sisi tumuone Mungu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yetu, lazima tuwe na bidii kumtafuta.
ya Sio
tunamtafuta kwa sababu kuna dhiki. No, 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 no.
Hapa nikiuliza wangapi
wameomba tu
asubuhi kuomba, daily routine yao, kwamba kama unakula, unapooga, unafanya nini, routine yangu, yani mimi ni wajibu wangu wa kuomba.
yani
Nikiuliza hamna
hata mtu mmoja.
Lakini nikiuliza wangapi wameombea mambo yao ili Bwana awatendee, watakuwa wengi. Kama vijana leo nataka nitoe kwenye hiyo vumbi mlionayo, acha kwenda mbele za Mungu kwa sababu ya mahitaji yako. Nenda mbele za Mungu kama
wajibu wako wewe,
ili upate utambulisho wa kimungu ndani. Wajibu wako. Ndio utapata ujasiri wa kusema hivi, hata kama Mungu hautajibu kama ninavyotaka, bado wewe ni Mungu wangu. Sio kama unaelewa. Ndio maana nakwambia kwa habari ya huyu mtu mwenye utambulisho alichozungumza, ukisoma kwenye Ayubu, aliondolewa vyote. Hebu niambie leo hii, mtu leo hii mtoto mmoja afe, mtoto wako mmoja tu afe, kilio utakacholia ni kikubwa. Afu jamaa anakuwa na watoto 10, 7 wa kiume na 3 wa kike. Sio tumesoma hapa? Wakati hajapoa anapewa taarifa ya mifugo, vitu vinaondoka, anapewa watoto wa watu wengine wamekufa. Wakati wewe mfanyakazi wako akifa leo, dada wa kazi ndani yako, unaitwa mchawi, unapata stress, umemtoa kafara mtoto wa watu ili uwe tajiri. Kafiwa watoto, wafanyakazi
wamekufa,
hana chochote, hana hata shilingi 100. Wewe poteza 10 hapo, 10,000 tu ipoteze. Hiyo utashare na rafiki zako wote, na haita kumbukumbu haitoki mpaka mwezi mzima.
10,000.
Na sio tu kuongea na kutafuta, ukiwa na imani ipo. Kama ulikuwa unatembea imedondoka mfukoni ikapotea, ukifika tena sehemu mwenyewe utaanza kujikagua tena upya. Sasa sikilizia jamaa na utajiri wote unaondoka, alafu jamaa anasimama, si ndio? Anasimama kwa ule ujasiri, anasema, ukisoma huku utaelewa tena baadaye. Mimi nilikuja mtupu na ninarudi, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Hakusema kitu kingine zaidi, na jina la Bwana libarikiwe. Niwe nikwambie, ni kauli nzito na kubwa sana ya mtu ambaye anamjua Mungu halisi. Sio kama unanielewa sawa sawa. Ifikie wakati ambao sisi kama vijana tunatakiwa kumjua Mungu halisi ndani yetu. Amen, amen. Tumjue Bwana halisi ndani yetu. Tukimjua Bwana halisi ndani yetu, tutakuwa na majibu ya kufanya nini?
ya kusimama imara kwenye maisha yetu. Hatumtaki kumjua Mungu kwa habari ya kwamba ili tuwe na hela. Waliokoka miaka hiyo wanajua kuwa na pambio lao, wanaimba tambarale kwa Yesu tambarale, si ndio eh? Walikuwa wanaimba, lakini sio hivyo. In reality sio tambarale kwa Kristo. Na maana Biblia inasema tangu enzi za Yohana mpaka sijui nani, ufalme wa Mungu umefanya nini? Unatekwa na watu wenye nguvu. Haleluya. Ndio maana nikamwambia Paulo anatuambia, nawaandikia ninyi vijana. Nyinyi vijana, kwa sababu mnazo nini za kumshinda. Nguvu sio kwamba twende sasa hivi hapa tukimaliza ibada tushuke pale gym tukapige tukanyanyue vyuma. No. Tuwe tough kiroho, kwenye ulimwengu wa roho tuwe tough. Haleluya. Tuwe na uimara ndani yetu. Tuwe na uthubutu ndani yetu. Misuli ya imani ijae ndani yetu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu. Mungu anataka tuwe proud. Akisimama anasema, je, umemwona fulani? Mtu unayempenda. Muulize jirani yako, Mungu anajivunia wewe. Muulize hapo kama akupe jibu. Anasemaje? Sema ndio, muulize kwa lipi. Kama una doji tu kutoa hata mchango wa vijana, Mungu anajivunia wewe kwenye lipi sasa? Mchango wa vijana umekula kona, unajivunia wewe kwa lipi? Tuelezane tu. Maki mimi ni kijana, mimi najua, mimi ni leader, mimi ni kiongozi wa vijana kanisani kwetu. Najua vijana tubaki baada ya ibada, wacheki wanaobaki watatu, wanne, lakini tulikuwa vijana 10. Amen. Ndio maana nilikuwa naongea na mtumishi nikamwambia natamani hii semina hii iwe na impact kubwa sana kwetu sisi kama vijana. Sawa sawa? Na nikamwambia kesho asubuhi tutaanza session saa 4 asubuhi mtaani. Sio ya kipaza sauti mzee. Door to door. Mguu kwa mguu. Sawa sawa? Kama ni machinga pale, wataenda watu machinga, wataenda watu mjini, wataenda watu wapi, na jioni tuje na wale watu tuliowazaa hapa. Tutazaa. Tutaenda kumletea Mungu watoto wengine, vijana wengine mtaani. Sasa ili tukujue, uko mtaani watu wanakusema wewe ni nani. Tutapita pale kwenye kitaa chenu kile unaposhona pale. Tujue wanakujua umeokoka au vipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Door to door tutaenda. Sio ya kipaza sauti, ile si ya mtu mmoja. Ile ya mtu mmoja. Sikiliza nikwambie, Yesu anakupenda. No. Face to face, una mic. Habari, mimi sikujui, ila nataka nikwambie Yesu anakupenda. Anataka umtumikie. Muda ni mchache. Wakati uliokubalika ni huu hapa. Mimi nimeokoka na kanisa yangu. Ndiyo. Lakini hii habari ninayokuambia, Yesu anataka hivi. Sio kama unanielewa sawa sawa. Lazima twende. Kesho saa 4 tunakutana hapa, tunamshukuru Mungu hapa, na notebook yako na Biblia. Sio ya simu, Biblia hii hard copy. Hii.
Acha usharobaro. Unajua siku hizi bwana utandawazi, kutembea na makaratasi, tembea nayo. Be proud. Wale jamaa wanakataa kula chakula cha mfalme. Shadrach, Meshach na Abednego wanakataa. Si hatuwezi kula. Nafikiri walikuwa ni nini wale? Hatuwezi. Sasa leo hii wewe uende ualikwe sehemu, achana kwa hata ikulu pale, kwa mkuu wa mkoa tu. Buffet ikitengwa utakula kila kitu. Mpaka wanajiuliza, hii jamaa kaokoka? Au jamaa wa mtaani tunasikiaga anasali. Kama unakimbizwa. Tunataka tuwaone watu ambao ukiwa mtaani kwako wanakuletea. Wewe ushakuletewa mtu amevamiwa na mapepo na jini? Au ndio ile unachukua simu unampigia mchungaji. Ngoja kwanza. Mnasalia hapa nimpigie mchungaji. Hey, jini. Yaani mtu kavamiwa na pepo, ipigwe simu tarehe 10 mtaani kwako mtu kavamiwa na pepo. Come on. Eti ngoja tumpigie mchungaji. Sina salio. Asomagi message yani. Asipokuwepo unapiga pale, Esther hapatikani, Yesu wangu. Unaanza kuomba maombi ya watu wapatikane kwenye simu ili watoe pepo, na wakati wewe upo, afu ni kijana na unasali hapa. Unaona, sisi ndio Talitha Kumi wa kwanza, tulikuwa wadogo. Tuko hapa wadogo. Sunday school tunafundishwa mwalimu, tuko wadogo mpaka tumekuwa hivi. Yani tulikuwa na moto. Moto gani pepo? Mtu analetwa pepo nyumbani pale, unashindwa, unaruka, una moto gani wewe? Ifike wakati ambao likitokea jambo unaitwa. Tumuite fulani bwana, tumuite fulani. Eti mtaani kwako si wanakimbiaga kwa waganga sana. Futa hiyo habari. Tusikie tuone vijana ambao sio wewe unaenda kujitangaza, unajua sisi, wanakujua. Au ile ndio unashika Biblia watu wanakuzomea mtaani. Wewe nishawahi kushangaa kuna mtu mmoja ameshika Biblia, watu wakapiga kelele. Na wewe unaenda kanisani na wewe. Trust me, nilivyoambia hii Biblia kuna watu wengine sasa hivi mioyo inapiga. Ashawaza pale nitaipitishaje? Roho Mtakatifu atatuongoza, tutapita tu hata ule mtaa ambao unaogopa kupita. Na ni mwaminifu sana. Kama walishawahi kukuona unatoka chumba namba ngapi, wakuone sasa kwamba ulitoka kwenye hicho chumba namba ngapi na una Biblia. Yes. Tukuone, wakuone. Ulitoka hicho chumba, sasa wamekuona una Biblia. Kama kanisani unaitwa Martha, kumbe mtaani ni Zuena. Sasa tutaenda kukujua wewe Zuena. Tutaenda. Iwe ni kwenye baa, tutaenda. Sio kama unanielewa sawa sawa. Tunachoenda kuambia ni hiyo tu. Wakati uliokubalika ni sasa hivi. Wakati uliokubalika. Siku moja tulikuwa tunakula, tulikuwa Kenya pale tuna huduma. Tulikuwa Kenya tunakula. Mimi nilihubiri pale. Mtumishi akashangaa. Hey, una ujasiri sana. Sio ujasiri. I have to share. Natakiwa nikwambie. Sijui unanielewa vizuri? Kwa sababu niko proud na Mungu wangu, natakiwa nikwambie. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Unatakiwa umwambie. Yesu alikuwa anajua, anamwambia hapo, naomba namba yako dada, nimekuelewa. Yesu alikuwa anajua hilo. Kama sema unaweza kuidama kidogo. Akapeleka uso kabisa. Kama sikiliza. Yesu anakupenda. Karudi tena, habari gani huyu ananiambia hizi? Lakini ndio hizi tunazotakiwa kusema.
Sijui umenielewa sawa sawa. Kwa mfano mtu anaweza kaja hapa tukujue tu, tutajua. Kama wewe ndio mbea wa mtaa tutajua. Playboy wa mtaa tutajua tu. Si unaenda? Baki najua tukisimama pale machinga pale. Ukibeba pale Biblia pale watakaopita pale viongozi watatupangia kila mtu aende wapi. Na najua Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakupanga sehemu ambayo hutakiwi kwenda, ambayo wewe hutaki kwenda, ila utaenda. Kwa sababu kule, kwa sababu Roho Mtakatifu ananiambia mimi nataka hawa vijana wanatakiwa wabadilike. Kwa hiyo utabadilika kutokea hapo. Ukizomewa hiyo hiyo siku ambayo utazomewa utabadilika na utampenda yule ambaye amefanya uzomewe. Sio kama unanielewa sawa sawa. Leo utampenda. Amen. Amen. Tutaenda. Wangapi wako tayari kwenda? Wangapi wako tayari? Tunaenda. Tutakutana hapa saa 4. Piga prayer yetu hapa kwa pamoja. Kila mtu anashuka njia yake. Na notebook yako. Alafu tunakuja kukutana hapa kufunga hesabu. Umezaa watoto wangapi? Na hao hao pia utakuwa na jukumu la kuwalea mpaka wasimame. Kama utakuwa
anakuuliza Mathayo inasemaje?
Kama utakuwa Google ili uikariri siku nyingine usisahau. Kama
utauliza kwa mchungaji, uliza
ila utamlea yule
ulienda kumtafuta.
Hello.
Amen.
Amen. Tuwe na utambulisho. Kusoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3 pale. Soma. Wakorintho wa pili 3:2-3.
Wakorintho wa pili 3:2 inasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mstari wa 3, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa kwa sisi, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Ndani yetu. Sawa sawa.
Sisi ni barua.
Na ni barua ya nini? Ya nini? Hamkuelewa? Au bado tunawaza kwamba tunaendaje mtaani? Eh? Sisi ni nini?
Barua.
Hebu soma mstari wa pili unasemaje?
Mstari wa pili unasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Asante. Tunasomwa na watu nini? Wewe unasomekaje? Sio kama unaelewa sawa sawa. Unasomekaje? Kwa hiyo nilikuwa naongea na wakati mwenyekiti wa vijana ananipa utambulisho, ananipa utaratibu wa kuja hapa. Nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia unajua tunapiga story nyingi sana. Mkwepo alikuwa shahidi hapa. Sema, nikamwambia leo hii asilimia kubwa sana ya vijana walioko makanisani wamekuja kwa fashion. Wamekuja kwa nini? Fashion. Na wengi wao ni kwamba Jumapili hawana sehemu za kwenda. Na kingine cha kwangu sasa, kwa utafiti wangu, nafikiri kwa sababu pia ya tamthilia nyingi, marudio yake yanakuwa hayapo.
Series zile yanakuwa hayapo. Na nyingine pia vibanda vingi vya kuchoma CD vinakuwa vimefungwa, wengine wameenda kwenye ibada. So inakuwa idle. Ukiuliza wangapi wanalisikia neno, kwa sisi vijana asilimia kubwa hatujali, asilimia kubwa. Tunaotaka tusikie ni neno la kwamba jinsi gani hapo mhubiri anahubiri, jinsi gani kijana anaweza kuwa tajiri. Sasa hiyo tunakaa. Sasa how come unakuwa tajiri na hujui anayetakiwa kuwa tajiri na principles zake? Siku moja nishawahi kusema kanuni ya kuwa tajiri, sawa sawa, ipo kwenye sadaka. Hakuna kanuni nyingine. Utakunywa maji, tumbo litajaa, utaenda toilet mara kwa mara, hautoboi bila kuwa na principle ya kumtolea Mungu. Full stop. Hakuna principle nyingine. Tutakuja kijana na uchumi, tutaona, sababu hiyo vyote ni identity, ni utambulisho, si ndio? Tutakuja kijana na uchumi namna gani? Akina Yusufu, kijana na uongozi, kina Yusufu wanapata uongozi kwa namna gani? Nafikiri leo wewe ufungiwe ndani kwa nyumba ya mfalme, alafu malkia akuhitaji, utabaki hivyo hivyo, utakimbia au utamwambia sikiliza, nione hela kwanza, au niahidi utafanya nini? Si kama unanielewa sawa sawa? Eh? Ilikuwaje mpaka Yusufu anasimama? Leo hii tuna vijana wengi, sasa tuna vijana wengi madaktari wadogo, vijana kabisa ni madaktari, lakini angalia tabia zao. Kikienda kibinti hospitali kinatongozwa, kija kibinti kina mimba kinatolewa mimba na hela. Ni vijana. Wafikiri walipokuwa wazee watu walikuwa wanatoa mimba. Make mzee akikata ile jicho unatoa mimba. Eh? Sio kama unanielewa sawa. Tubaki na mentality moja kwamba tunamtafuta roho wa kweli ndani yetu kama barua ndani inayosomeka. Na muulizia fulani, oh, yule jamaa anaenda kanisani. Ah, yule jamaa ameokoka. Sio, umeelewa? Na muulizia, yule jamaa ni mwaminifu sana sana. Mungu ndiye anataka. Amen. Vijana. Mimi naweka foundation leo, msingi tu wa utambulisho wa vijana. Utambulisho wa Mungu kwetu sisi kama vijana. Leo nenda nyumbani uji tafakari tu kwamba je, Mungu anajivunia mimi? Penda hapa kiongozi alikuwa anaimba praise, anasema omba, wewe jua muda umeisha. Unajua muda haupo tena. Sio kama unanielewa sawa sawa. Umeisha. Kama ulikuwa unafanya part time kanisani, maanisha kuanzia leo. Sawa sawa. Kama ulikuwa unaimba praise kwa hobby, kuanzia leo mwambie Mungu, naomba rehema, nataka nikutumikie kwa sauti yangu nikutumikie. Kama ulikuwa unafunga na kuomba kwa habari ya jambo lako fulani, achana nalo, Bwana kuanzia leo nafanya hili. Sababu Biblia inasema kwamba lolote mnalolifanya kwa tendo au kwa nini, fanya kama kwa Bwana. Sio kama unaelewa. Tufanye kama kwa Bwana. Tunapopeleka mahitaji yetu, tunapeleka tukiwa na ushindi mkubwa, kwa sababu kile tunachohitajika kukifanya tumekifikisha na kukifanikisha. Glory be to God. Sio kwamba tuna deni, no. Ila ni kwa sababu tu ya kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Tumefanya nini? Sasa kama serikali ya Tanzania ina haki na ina wajibu, sasa vipi serikali ya mbinguni? Vipi Mungu? Yaani Mungu akupe haki tu bila wajibu wewe kutekeleza. Hii neema tulionayo tusiichezee. Ndio maana Biblia inasema kama neema imepatikana basi tufanye mabaya, kwa sababu neema ipo. Tutende dhambi, tuendelee kuwa free. Asubuhi wakati natembea nikatafakari hii neno, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Leo uhuru umepitiliza makanisani. Kuna baadhi ya vitu tunaviona ushamba sababu ya uhuru umepitiliza. Sema yule ajui. Si ndio wajanja. Si ndio wajanja. Hamna ujanja wowote. Sijui umenielewa sawa sawa. Siku zinakuja, Biblia inasema hili nalolisema utalitafuta hautaliona. Ni fupi sana. Utatamani kuokoka, haitakuwepo. Utajikomboa kwa damu yako. Unamtaka jamaa ama Yesu? Mimi ni wa Yesu. Kidole ule. Alafu nayasikiliza yale maumivu. Wakati leo hii ungetakiwa kuitafuta yale maumivu ya yule mwanaume aliyekufa msalabani, ambaye aliteseka akasema imekwisha. Ikishapita ule muda, unajiokoa kwa damu yako. Yaani unaenda kwenye enzi ya Mungu ukiwa ni mabaga, kilema, unajivuta. Utahaso usipobadilika, usiposikia sauti inakwambia utahaso. Unyakuwa unapokuja unakuja kwa wale watu wenye utambulisho tu. Tap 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 tap. Alafu sasa unabaki kwamba wewe si upo, mara upo mara haupo. Kitu fulani upo, ili tu wasikuone kwamba haujui. Sikija dancing zote unajua, kushake unajua, ama piano unajua, kila kitu yani chacha. You have to ask why this style zipo, kwa nini zina manufaa gani kwangu? Hazina manufaa, pita. Leo sisi vijana, mimi nakwambia, sisi vijana hatuna muda tu wa kutafuta maarifa ya Mungu. We don't have the time. Hatuna huo muda. Hatuna. Sijui kama unaelewa. Hatuna. Mimi binafsi na vitabu vingi sana, 300. Kama hawa mashahidi, Ima anajua, Dave anajua. Pale umekuta sebuleni vitabu vichache kati ya vingi vilivyo navyo. Natamani kumjua Kristo. Wahubiri wakubwa wamesema nini kwa habari zake. Nikipata muda nisikilize wahubiri waliohubiri ambao wana kaseti na kila kitu wanasema nini kwa habari ya Kristo.
Mungu wa dunia hii anafanyaje? Tukiwa wadogo, wewe ni shahidi kama kijana, tuko tunacholewa, shetani ni mbaya, ana mapembe. Ulishawahi kumuona ana mapembe wewe? Ushamuona ana mapembe? Kama ni binti hapa, una mchizi wako mmoja na kila siku anakurukia tu. Ah, njoo geto. Ana hela, anakuchana. Lakini ulicholewa shetani ana mapembe. Ushagamwona ana mapembe? Ile hela si unakula? Na anakulazimisha pia. Ah, ni shetani alinipitia. Mbona unamuitaga pale ni shetani? Ana mapembe? Hana. Toa mentality ya shetani ana mapembe. Ni mzuri balaa na anavuta balaa, anavutia sana. Ndio anasa hizi. Sio kama tunaelewana sawa sawa. Msemo mmoja wa kidunia unasema usipoichosha akili kwenye ujana, usipotumia nguvu kwa ujana, utauchosha mwili kwenye uzee. Siku moja jamaa akasema, tukiheshimu kichwa chenye mvi. Jamaa mmoja akasema hapana, sio vyote, sababu hata wahuni wanazeeka. Nafikiri wanaendaga wapi wale wahuni, wanakufaga. Sasa wakizeeka wanajiita mabaharia. Sisi tulikuwa baharia, huyo ujue kabisa. Huyo muhuni. Hajawahi kwenda hata kwenye maji. Ni muhuni tu, amezeeka anajifanya baharia. Hamna ubaharia. Paulo anazungumza anasema jamani, tunapigwa chapa ya Kristo ndani yetu. Ni Kristo. Yaani jua kuishi kwako wewe ni Kristo. Hakuna chochote kingine. Pumzi ni ya Kristo, hakuna chochote. Sasa kama vitu vyote ni vyake, kwa nini tusimtumikie yeye? Simama kwa miguu yako. Praise and worship wapite mbele. Tupe wimbo mmoja wa kumtafakari Kristo. Tupe muda wa kumtafakari Kristo ambaye milima inatetemeka inamwabudu, bahari inamsikiliza inamtii. Tupe muda wa kumtafakari Kristo kama kijana.
Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Wanyama wa porini wanamuabudu nani kama sio wewe Bwana Mungu wetu? Hivyo nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? My God. Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama
Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji unipe kutafakari upya. Nena tu kwa sauti yako. Mwambie Roho, nataka nitafakari tena, nataka utambulisho wako. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa inayobadilisha utu wako wa ndani, inayoleta tena upya utambulisho wako, inayoleta tena upya kufananishwa na Kristo. Iambie tu, iambie nafsi yako, iambie nafsi yako kwamba Roho Mtakatifu, sema na moyo wangu, tamka maneno yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naiona neema yako mpya mahali hapa. Naiona neema yako mpya mahali hapa, na umetupa kutafakari jioni ya leo Bwana, ambayo unatupa kutafakari neno lako. Tumemwona Ayubu ambaye ulijivunia, alikuwa ni mtu ambaye amekataa uovu, ameenda mbali na kila aina ya tamaa za dunia hii. Nawe Bwana umesimama pamoja naye, umemtetea, umekuwa pamoja naye. Nasi Bwana tunahitaji hiyo neema, neema mpya tena ya kuanza na wewe, neema mpya tena ya kubadilishwa na wewe, neema mpya tena Bwana ya kutenda mambo makubwa, neema tena mpya ya kuondoa kila ujinga uliokuwa ndani yetu, ya kwamba tunahitaji utajiri kutoka kwako, ya kwamba Bwana tunahitaji utuponye magonjwa yetu, ya kwamba Bwana tunahitaji jambo lolote, ila leo Bwana neno letu ni moja, ya kwamba tunakuhitaji wewe Bwana, na nafsi zetu tunazimimina mbele zako, kunena mapenzi yako, kuyatenda mapenzi yako, kusomeka kama barua. Rimamamo sete riboko usika. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji jioni ya leo, gusa maisha yetu, badilisha tena kuwaza kwetu, badilisha tena mitazamo yetu, badilisha tena Bwana hata namna ambavyo tulikuwa tunakuabudu. Gusa tena rababo sete ribako usika. Jioni ya leo tunahitaji Bwana tuone neema yako mpya. Tunahitaji tukuone tena Bwana ukitenda mambo makuu ndani yetu. Tupe neema, tupe mzigo wa kukutafuta Bwana, tupe mzigo kama vijana, maana umesema nasi kama vijana Bwana, jinsi gani kijana isafishe njia yake. Nasi Bwana tunahitaji tusafishe njia zetu. Oh, tunakuhitaji Bwana kwenye maisha yetu. Tunakuhitaji Bwana kwenye maisha yetu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu juu ya vijana Bwana. Oh Bwana, shuka mahali hapa. Tunahitaji neema yako mpya tena Bwana. Tunahitaji ukuu wako mpya tena Bwana. Tunahitaji tukuone wewe Bwana. Bwana, tukafananishwe kama vile ambavyo Petro alivyoambiwa, hata kutembea kwake ilikuwa ni kama anaonekana ni mwanafunzi wa Yesu. Hata kusema kwake ilionekana anasema kama Yesu. Ndani yake kulijaa neema hiyo. Bwana, tupe neema mahali hapa kama vijana, ili ambapo tutaonekana mtaani tuonekane kama wewe Bwana. Tupigwe chapa zako Bwana. Kila chapa ya kuzimu tunaifuta katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila chapa zote, kila mawazo mabaya, kila ngome zote za uharibifu. Tunajaa tena kwako Bwana. Tujaze neema yako Bwana, tujaze nguvu zako Bwana. Wewe ambaye Bwana bahari inakutii, milima inasujudu na kutetemeka mbele zako. Bwana, tunamimina mioyo yetu tena upya ndani yako. Bwana, tunajua hakuna tumaini ambalo ni jingine ambalo tunajivunia isipokuwa wewe Bwana. Sina Mungu mwingine zaidi yako, sina baba mwingine zaidi yako, ni wewe peke yako Bwana. Gusa, badilisha hata vijana wa taifa hili Bwana. Tunasimama Tena upya kwenye huduma yako. Ulipoyumba wewe ndio unayejua. Ulipokosea wewe ndio unayejua. Ulipoenda vibaya wewe ndio unayejua. Ulipoanguka wewe ndio unayejua. Kumbuka mahali ulipoanguka. Kumbuka hapo ulipoanguka. Mwambie Bwana naomba rehema juu ya hapo. Kumbuka ulipoanguka. Mwambie Bwana naomba rehema juu ya hapo. Ukipata nafasi tena mwambie Bwana juu ya hiyo rehema, hata juu ya vijana wengine walioanguka sawa sawa na wewe hapo walipoanguka. Mwambie hilo anguko uliondoe ndani ya vijana hao, wakakujue wewe Bwana. Maana tunajua uzima milele ni Bwana. Tunapokujua wewe na Yesu uliyemtuma, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako, tunahitaji neema yako. Yamkini Bwana tulijua kukutumikia wewe ni mzigo mzito. Tulijua kukutumikia wewe tunahitaji kubembelezwa. Tulijua kukutumikia wewe tunahitaji Bwana hata kupigiwa magoti. Leo tunaomba rehema, tunaomba rehema. Turehemu e Bwana, tusafishe e Bwana, tusimamishe tena Bwana kwa ukuu na utukufu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako. Asante Mungu Baba. Asante kwa neema yako. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako. Bariki kila mmoja mahali hapa Bwana. Naomba neema yako na ukuu wako. Tupe neema
na Roho wako Mtakatifu kuyatafakari maneno haya hata tutakapoondoka katikati ya kusanyiko hili kwa utukufu wa jina lako. Baba, umenitumia kama chombo chako, sistahili sifa mbele zako. Nashuka na kupungua, utukufu na heshima